Tuko kwenye maonyesho ya kwanza ya mkoa wa Lindi, wilaya ya Ruangwa. UTT AMIS tunatoa elimu kwa wananchi wawekezaji waweze kupita kwenye banda letu kuja kuona na kujifunza namna wanavyoweza kukuza vipato vyao kwa kiwango kidogo cha pesa kuanzia shilingi 10,000. Tunawaelimisha mifuko tunayoiendesha UTT AMIS. Wanaweza wakajiunga kwa mfuko wowote kwa malengo ya sasa au hata ya baadaye, malengo ya ada kwa watoto, malengo ya maisha baada ya ajira. Karibuni sana kwenye banda letu, tutembeleni mpate elimu ili muweze kunufaika na fursa hii ambayo serikali imetuandalia sisi wananchi. UTT inawalenga watu wote, vijana, wazee, watu wazima, watumishi, wafanyabiashara, watu wote. Watu wa sekta ya madini tunawakaribisha sana, kwa sababu tunaelewa unapokuwa kwenye madini, fedha unayoipata badala ya kwenda kuihifadhi sehemu isiyokuwa na faida, then njoo jiwekee akiba au hata iweke ili iweze kupanda thamani. Kwa hiyo ni namna mojawapo pia ya kukuza kile kipato unachokipata kutoka kwenye madini ili kiendelee kuzalishia hata kama uko kwenye migodi, basi kuna pesa yako iko sehemu inakufanyia kazi. Hali kadhalika hata kwa wakulima wa korosho, ufuta, tumesikia huku wakulima ni wengi sana na wanafanya vizuri sana. Pesa mnazozipata tusizichimbie chini wala tusiweke kwenye vibubu. UTT ni taasisi ambayo iko kwa ajili yetu wananchi, tuwekeze pesa zetu ili zituzalishie zipate faida.
Mimi naitwa Idrisa Bandari, meneja wa timu ya Namungo. Leo nipo kwenye banda la UTT. Kubwa ni kuja kujifunza namna ya kuweka akiba, kwa sababu kama unavyofahamu tuna maisha yetu yanaendelea ya kimpira, kwa sababu mimi nipo kwenye familia ya kimpira, kuna maisha yanaendelea ya kimpira, lakini mwisho wa siku kuna namna ambavyo unaweza ukaweka faida kutoka na kile ambacho unakipata kutoka kwenye karia hii ya mpira. Kubwa ni namna ambavyo unaweza ukanufaika na mfuko wa uwekezaji kwa maana UTT. Baadaye ni wewe binafsi au familia yako inaweza kunufaika na uwekezaji huu kupitia mfuko wa UTT. Kwa niwaombe wanafamilia mpira wale ambao wanapata bahati ya kuingiza chochote kitu kuweka uwekezaji wao kwenye mfuko wa UTT, mwisho wa siku unaweza kusaidia wewe na familia yako. Kama mimi binafsi nimeshafaidika na mfuko huu kutokana na uwekezaji ambao alishaufanya marehemu babangu. Kwa kuona utayari huo, tayari walimu wawili wanafungua hapa akaunti ya kuwekeza kwenye mfuko wa UTT, na hata vijana wetu pia tunaandaa program maalum na mfuko wa uwekezaji kuhakikisha kwamba wanafika kambini kwetu, wanatoa elimu na darasa kwa vijana wetu ili nao waweze kunufaika. Inawezekana wapo hawafahamu umuhimu wa uwekezaji kwenye mifuko kama hii. Kwa hiyo tutatoa fursa ya wahusika kuja kambini kwetu kuzungumza na vijana na mwisho wa siku waweze kuwashauri kuja kuwekeza kwenye mfuko, kwa sababu hii ni faida kwake ya baadaye. Sisi tunaweza tukamuona wa thamani sasa hivi, lakini namna gani ambavyo anaweza yeye akajiona wa thamani baadaye baada ya kuretire kwenye mpira ni namna ya kuwekeza kwenye mifuko. Kwa hiyo tuko tayari kutoa ushirikiano wa kutosha na UTT kuhakikisha wanakuja kambini kwetu, wanatoa darasa na ninaamini watapata wateja.